Yo, what's up my people, what's up everybody? Thank you for subscribing, for likes and kuendelea kushare. Lakini pia nawakumbusha wale ambao kwa mara ya kwanza wanaingia kwenye YouTube channel ya P1 Mix au Perfect One Mix. Tunaanza na season mpya The Black Page, The Dark Version. Maana ya Dark Version means hiyo, huu ndo utakuwa muonekano wangu mpaka tunamaliza season hii. Kwa hiyo maana halisi ya kufanya hivi ni kwa sababu tunataka tufungue zile pages zote za wasanii mbalimbali, especially zile vitu ambavyo huwa hatuvijui kutoka kwako, kutoka kwao I mean. Na leo tuko na MABESTE. You remember the song Baadaye Sana, you remember chemistry yake na Pancho Latino, rest in peace brother. You remember everything ambacho alikifanya kwenye game, na this time ana ngoma yake mpya inaitwa Qualify. So kuna vitu ambavyo vingi tuko tunataka tuongee naye leo, na so endelea kutizama. Yo, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba leo tuko na MABESTE Tanzania, MABESTE TZ, vile ambavyo mimi huwa napenda kumuita siku zote. Of course napenda hip hop na hip hop yake ni moja ya hip hop ambayo ni ya tofauti sana. What I mean kwamba bro, una mistari yako ambayo huwa siku zote ukiandikaga na flow zako. First of all, wakati tunaanza game wengi hatukujua kama wewe ni Mbongo.
Yeah.
Wengi tulijua ni Mkenya. Unahisi kwa nini yani, kitu gani ambacho ulituletea special ambacho wewe binafsi haujawahi kukiongea, labda leo unaweza kutuambia kwa kitu gani special ambacho ulituletea kwenye game ambacho kikatufanya sisi kutokuamini kwamba wewe ni Mtanzania?
Okay. Cha kwanza lazima uangalie weakness. Unasema weakness kwamba chochote unachokifanya kwenye biashara lazima kuna competitor, so lazima uangalie weakness, kitu gani ambacho unaweza ukafanya at the same time ikawa ni ukatengeneza unique katika ile biashara yako, at the same time ikawa ni kitu kizuri pia. Mimi nimeishi Kenya, mama yangu ni Mkenya, so nijikuta nikawa na lafudhi ya mtu akisikiza anaweza akasema huyu sio Mbongo, ni Mkenya. Lakini katika pia kuandika nikajikuta nikiandika niki rap na rap maneno yanakuwa yani complicated hapo kidogo, ukisikiza unasema huyu, yani unashindwa kuunderstand kwamba ni Mtanzania ama ni Mbongo. Lakini ndio baadaye nikaja nikaona hiyo opportunity, nikaona kwamba okay, lakini pia nikitumia hii kama ndo iwe ndio yani iwe ndio style pia inaweza ikanifanya niweze kuwa mimi, yani mtu aweze kunitofautisha mimi na hawa rappers wengine ambao wako kwenye industry. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza. Cha pili kwenye utunzi, jaribu kuangalia kwamba okay, sitaki kusikiza rap ya mtu, sitaki kujicommit kwenye rap aina fulani, najicommit kwenye yani rap yangu naihamishia kwenye maisha yangu kwamba vile ambavyo labda ninavyoongea maneno ya mtaani, tunavyotengeneza maneno ya mtaani, tunavyotengeneza story moja ama nyingine, lakini zile za mtaani ndio nimeingiza hiyo, nimechukua hiyo theme nimeingiza kwenye uandishi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukisikiliza pia hata uandishi unaweza kuona una utofauti kidogo, ukisikiliza lafuzi na utofauti kidogo. Kwa hiyo ndio unique ukajitengenezea.
Tunaamini labda kama kuna watu walikuwa hawajui, lakini mimi na huwa na nilipata story hizo kwamba wewe ni mwandishi mzuri sana wa ngoma na umeandikia waimbaji wengi sana Bongo Flava.
Not much, kiasi tu nimeandikia wachache, lakini ni mwandishi pia wa nyimbo za kuimba, ni mwandaaji tuseme, sababu naandaa hadi instrumental, lakini siwezi kufanya mixing and mastering tu. Shamwandalia Jux ya Sisiki ya, na Ramadi kwa akili yangu ya, na kuna ngoma nyingine pia ambazo nadhani tunaweza tukaja tukazifanya na Rama nikampa akija. Kwa hiyo tunaomba Mungu. But nyingine nimeshawahi kuwaandikia wasanii lakini hazijafanikiwa kutoka. Yeah.
Unaamini kwamba mziki ni biashara? Ndio.
Yeah, muziki ni biashara.
Na tumepoteza hela nyingi sana hapo kabla.
Yeah.
Nazungumza hivi kwa sababu nyimbo zetu kubwa ambazo zote zilifanya vizuri hazikuwepo kwenye channel yako ya YouTube. Nimekuja kukuona kwenye hii ngoma mpya ndio umeweka Kwenye channel ya YouTube. I mean ndo rasmi sasa tuseme Mabeste hatutuweka kimya tena, hatokaa kimya tena. Cause tulimisi mziki bro.
Yeah, ni kweli, ni kwa sababu mwanzo unajua mtu yeyote ni lazima yani ni lazima ukijua njia basi ulishapotea. Yani huwezi kujua direct umetoka huko uliko ukajua sehemu ambayo hujawahi kwenda. Lazima ulipotea kwanza ndo ukajua. Kwamba zamani tulikuwa hatujui faida ya YouTube, unajua. Wapo waliokuwa wanajua ndo hao watu walikuwa wanafungua hizi mablogs na nini. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya video tu tunawapelekea wale. Kwa hiyo hata mtu akitaka kuona video yako unamdirect kule kwamba bwana nenda kwenye blog ya fulani utaikuta. Kwa hiyo tulikuwa tujui kwamba wale tunawapa pesa kwa sababu wao waliweza kuwa na hiyo elimu kabla yetu sisi. Lakini sasa hivi na hiyo elimu pia na sisi tumekuwa nayo, kwamba ndio maana na sisi tunaona basi mziki uanzie kwetu. Kama sisi wenyewe ndio wenye mziki, basi ukae kwenye akaunti zetu, watu wachukue kutoka kwenye akaunti zetu. Yeah, kwa hiyo ndio maana sasa hivi nikaona kwamba okay, kwa sababu nimeanza mwaka na nimeanza kazi, nikasema basi kila kitu kitakuwa kinafanyika, lakini watu watakuwa wanachukulia hapa hapa, hata kama wakidownload watu watano, watu sita, fresh hao hao. Yeah.
Unaamini kwamba Diamond ndo kama amewafungua watu wengi akili ya kutengeneza pesa online?
Yeah, ametufungua. Yeah, ametufungua sio kutengeneza tu pesa online, kuona a lot of opportunities kwa hichi kitu tunachokifanya cha mziki. Yeah.
Nakumbuka sijui lakini kama itakuwa sawa hii. Wakati tupo na Mama Kendrick, kuna biashara ulikuwa unaifanya wote pamoja, na ile idea sijajua alianzisha nani ya kila mwisho wa mwaka mnachukua watu mnaenda nao mbugani na nini kufanya utalii.
Utalii. Utalii.
Ya ile idea nani alikuja nayo?
Idea ilikuja, chanzo cha idea ilikuwa sio mimi, alikuwa ni Mama Kendrick. Yeye ndo alikuwa alipata hiyo idea, but mimi nilikuja nikasimama hapo kama ni mtu ambaye kwamba akihitaji kitu mimi nakuwa rahisi kufollow up, kwamba akisema okay anahitaji promotion, mimi najua okay promotion tunafanyaje tuweze kupata promotion. Nahitaji kuongea na mtu fulani, kwa hiyo mimi nakuwa najua yule mtu nawezaje kumapproach tuweze kukutana naye. Kwa maana yeye vile vitu ambavyo alikuwa hawezi kuvifanya, mimi ndio nilikuwa navifanya, ili kwa hiyo mwisho wa siku yeye alikuwa ana play part hii na mimi na play part hii. Ni kama vile teamwork, kwamba kuna mwingine anaweza tu kutengeneza material lakini hawezi kwenda kuyapeleka. Kuna mwingine anaweza kwenda kuongea na wadau lakini hajui kutengeneza material. Yeah, kuna mwingine ana idea sasa ya baada ya material kuwepo tuwe na plan gani ya promotion. Lakini kuna mwingine hana plan ya promotion lakini yeye ni mtekelezaji. Baada ya idea ikishaekwa chini, yeye kazi yake kwamba bwana anatakikana kufanya hivi fanya hivi, yeye kazi yake ni kufanya. Kwa hiyo ndicho kilichokuwa kinafanyika between mimi na Mama Kendrick kwenye ile project, kwamba yeye alikuwa ametoa idea, at the same time katika utekelezaji ilikuwa tunagawana majukumu, yeye anafanya hili, mimi nafanya hili, nafanya hili, nafanya hili, mpaka jambo linakuwa. Yeah.
Sasa hivi tuko sawa na Mama Kendrick?
Nimesha break up naye. Nimesha break up.
So bad kwa sababu moja ya couple ambazo binafsi nilikuwa naipenda sana, kwa sababu sizungumzii Kendrick kama Kendrick. Nakumbuka Kendrick mwenyewe kaja na kipindi ambacho mama alikuwa na matatizo yake, right? Hakujificha kutuambia wananchi ile situation, lakini mwisho wa siku for now najisikia tena vibaya pia kuona hampo pamoja tena. Anyway, tuachane na hiyo issue family, japokuwa watu kuna baadhi wanatamani kujua situation nzima ilikuwaje na nini chanzo, hata kwa ufupi kidogo.
Naweza nikasema kwamba ni wakati umefika ambao kila mtu amekuwa na vision yake katika utafutaji ama katika kutengeneza maisha, unajua. Naweza nikasema ndio hicho kilichosababisha mpaka fika stage kila mtu yuko anafanya maisha yake. Ya, lakini hakuna ubaya.
Hakuna ubaya kwamba binafsi mimi simchukii kwa sababu ni mwanafamilia wangu bado. Still bado ataendelea kuwepo hapo hata kama ameenda kuanzisha maisha mengine, lakini lazima tutakutana tuweze kudiscuss kuhusu watoto mpaka mwisho wa siku mmoja anakufa au yeye au mimi. Kwa hiyo ni mwanafamilia, kwa hiyo huwezi kusema kwamba huwezi kumwekea chuki na yeye hatakiwi kuniwekea chuki. Kwa hiyo ni maisha ambayo yako katika engo ya kila mtu ameweza kuheshimu maamuzi ya mwenzie. Yeah.
Kendrick yuko poa lakini nowadays sijafuatilia sana page yake, lakini nakumbuka the way alivyokuwa na brandiwa kiasi cha kupata endorsement nyingi sana katika umri wake ule, kiasi cha kwamba naamini ana misingi mizuri ya kwenye ukuaji wake, kwa sababu tayari yeye tayari kashakuwaga brand akiwa mtoto.
Yeah, yuko poa sana. Yeah.
Sijui kama niko sawa, yani kusema kwamba tayari kashakuwa kwenye maisha fulani ambayo hata akikua mbeleni hawezi kupata tabu tu. Zile nazungumzia tabu za kujua biashara iko vipi, kwa maana labda anaweza kasoma kazi ikakosekana, lakini biashara kama biashara tukawa tushamtengenezea misingi mizuri.
Yeah, ni kweli.
Sasa kuna baadhi ya watu hiki kitu hawajakijua vizuri jinsi ya kutumia watoto wao kwenye kuwa brand. Kuna clip moja nadhani sijui uliiona, mama anaongea na mtoto, lakini maneno ambayo alikuwa anazungumza naye alikuwa ni ya kimiayusho. Wewe binafsi mtoto umemkuza kwenye misingi mizuri, ongea na wazazi wajue namna ya kumbrand mtoto wao na kumtengenezea misingi mizuri, especially kwenye nidhamu.
Mtoto kwanza, unajua mtoto anapozaliwa anakuwa kichwa chake hakina kitu. Yaani ni kama CD empty tuseme, haina kitu. Kwa hiyo wewe mzazi ndio unaifeed. Kwa hiyo mzazi una uwezo wa kumfeed yule mtoto kitu chochote, ukamfeed kitu kibaya na kweli akawa mtu mbaya, ukimfeed kitu kizuri anakuwa mtu mzuri. Kwa hiyo yani kikubwa zaidi unapokuwa na mtoto, mimi nachokiona ni lazima wewe mwenyewe kwanza umwangalie, yaani uwe na kiu ya kutamani mtoto wako awe na tabia nzuri. Hicho kitu cha kwanza. Alafu and then ujue jinsi ya kumtengeneza kuwa na tabia nzuri. Kwa sababu unaweza kuwa unatamani mtoto wako awe na tabia nzuri, lakini hujui jinsi ya kumfanya awe na tabia nzuri. Yaani una hizo technically za kufanya kwamba mtoto awe na tabia nzuri. Ni kama vile kwamba sisi labda tunaweza tukajikuta tunatamani maisha fulani, lakini hatuna zile technique za kuweza kufanya tuweze kuwa na hayo maisha, lakini tunatamani. Ndio the same. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni mzazi ahakikishe mtoto kwanza anakuwa katika maadili. Ya kwanza kabisa mtoto awe anasisitizwa sana katika engo ya kumjua Mungu, awe na hofu ya Mungu. Anapokosea hapo hapo inakuwa rahisi mzazi kumkanya mtoto hapo kwa hapo, yaani asimlazie damu. Mtoto atakuwa na tabia nzuri. Alafu aepukane na baadhi ya vitu, maneno machafu. Kama ulikuwa unaongea usiwe unaongea mbele ya mtoto, usiwe unakunywa mbele ya mtoto, usiwe unavuta, kama unavuta sigara usiwe unavuta mbele ya mtoto, usiwe unataniana taniana matani ambayo sio mazuri na watu wako mbele ya mtoto. Yaani mtoto hatakiwi kupata vile vitu ama hatakiwi kuona vikaingia kwenye akili yake, kwa sababu ubongo wake unakuwa bado uko mweupe sana, yaani una space kubwa. Kwa hiyo chochote kinachokuja mbele yake kikimuentertain anakifeed. Yeah.
Tunaenda kwenye page ya music, page yetu ya music ambako nakumbuka for the first time unatoa baadaye sana.
Yeah.
Kwenye audio tulisikia Jux anaimba kabisa. Kwenye video tunasikia kuna maneno hayasikiki, yani hayasikiki akiimba, anaonekana kama na hype tu. Yeah, idea ilikuja kwa nani? Yani idea ya hiyo kitu ilikuwa
Idea hiyo ilikuwa studio baada ya wakati ile ngoma imetengenezwa. Sasa wakasema kwamba kwa nini tusitoe version mbili, kwamba nyingine moja itoke iwe chorus isiwe ya kuimba direct, iwe kama ina hip hop kidogo, alafu nyingine iwe ya kuimba, ambayo ile ya kuimba ndio ilienda redio.
Ambayo hii yenye kama hip hop kidogo na nini chorus na yo yo ika ndo ni video sasa. Kwa ni idea tu, ni idea, yani ni kitu kuangalia kwamba watu wengi wameshafanya hivi, kwa nini na sisi tusifanye hivi?
Na video ilikuwa ya kisasa sana, yani video ambayo leo mtu hata akirudia bado idea ni kali.
Yeah.
Natamani kujua ile idea pia alikuja nayo nani, kama ni wewe mwenyewe director au Mr. Pancho, kwa sababu Pancho nafahamu pia alikuwa ni director.
Lakini idea alikuja nayo director mwenyewe HK. HK ndo alikuwa na idea. Mimi nachokumbuka kwamba HK alitubeba tu basi, tukaenda pale Tanganyika Packers tukashinda pale, tunashoot tu, hata sielewi kwamba naenda hivi naenda hivi, fanya hivi fanya hivi, weka vibe, weka nguvu, basi mimi nikaa nafanya vile unataka, basi video imekuja kutoka, unaona unafurahi basi, lakini it's not my idea kabisa.
Sasa.